Jamani wapendwa, mambo vipi? Haya basi, nimerudi tena na kabla sijaanza topiki yangu, napenda kusema wakubwa wote shikamoni, wadogo wote mambo vipi? Na wale wadogo jamani, wazima, hamjambo? Basi leo nimekuja tena, lakini leo nina topiki moja tu ambayo inanikera kidogo, lakini sijui kama watu wengine wanakuwa wanaiona hiyo, lakini mimi nakuwa kwa okay, kitu kingine nataka hivi vitu vyote ninavyoongea, hivi vitu vyote ninavyoambia ni nyie, ni ile mimi ninavyoona, ni ile mimi ninavyofanya. Kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa wanafikiria kwamba huyu naye hapana. Ile ninachoambia ni kile ambacho mimi nafanya na kile ninachojua mimi. Kama wewe hichi kitu haukitaki, basi nenda nini? Nenda kwenye YouTube utafuta kile ambacho nini unakitaka mama. Asanteni. Basi sasa tuendelee na topic ambayo nataka kuongea leo. Leo nataka kuongelea kuhusu kitu kimoja. Unajua sisi wanawake tunakuwa tunafikiria vibaya sana. Sisi wanawake tunafikiria kwamba eti nikimpa mume wangu kila siku uchi wangu kila siku kila siku kila siku, atakaa kwangu, hatanikimbia, hatalala na mwanamke mwingine, ataendelea kunipenda sana. Si kweli. Wewe ukimpa mume wako kila siku wa uchi wako, kila siku ya Mungu unampa uchi wako, anaochoka. Ni kama vile panya anavyoingia kwenye shimo anatoka, anaingia kwenye shimo anatoka. Hiyo ni kitu hiyo hiyo tu. Anaingia ndani anatoka, akiwa kazini tu akikaa anafikiria, anasema leo nikienda nyumbani naingia tena. Leo na mama, kuanzia leo hebu acha hiyo kitu. Biashara za kumpa mume wako uchi wako kwa sababu unaogopa atakukimbia, hiyo kitu si kweli. Kama mume wako anakupenda, hawezi akakukimbia kwa sababu wewe umemnyima. Mama, biashara hiyo tunaiacha. Hivi hebu imagine, hebu fikiria kama wewe kila siku unakula viazi, kila siku ya Mungu viazi, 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 viazi. Baadaye utakuwa na hamu ya viazi tena. Ukiona viazi hata nje unataka uanze kutapika kwa sababu hutaki hata kuviona, kwa sababu wewe kila siku wala viazi. Basi ndo nao hivyo hivyo, basi na hiyo uchi ndo hivyo hivyo. Huyo mume wako anajua kabisa wapi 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 sasa kila siku. Mama, hapo achana hiyo kitu. Kuanzia leo unampatia mume wako kidogo. Kwa mfano mfano mdogo ni kama vile mtoto mdogo. Watoto wadogo wanapenda sana nini? Pipi. Ni kama vile unamkatia kapipi kadogo unampatia. Atakala haraka haraka hapo ili apate kingine. Basi ndio huo mchezo tunafanya huo. Umpatie uchi wako kila siku huyo wewe. Oh no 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 no. Kwa sababu huyu ndio wa kwetu huyu. Ukiacha huyu kila siku aingizwe ndani, aingize kama panya, baada ya mwisho tena atabakia hataki tena hata kuingia. Hata unajua kama yani unajua kufanya mapenzi inabidi ufeel. Unajua mpaka unasema oh baby, umejua. Lakini kama sasa wewe kila siku unampa mume wako hiyo feeling ya mapenzi, ule utamu, unajua unakuwa umeondoka, unakuwa haupo tena, kwa sababu unajua kila siku nampa. Mama, achana na hiyo kitu. Kwanzia leo unampatia mume wako, lakini unampatia nini? Kidogo kidogo. Leo anapata huyo, lakini tena baada ya siku mbili apati tena huyo. Mwambie, mwache kama kweli mume wako anakupenda, mwache aumisi hiyo kitu, I miss. Mpaka ile anapofanya mapenzi wewe mwenyewe pia una feel, unasema kwamba kweli mume wangu amenini, alimiss. Sasa biashara ile ya kumpatia kila siku achana nayo. Tena hiyo biashara ya kumpatia mume wako kila siku uchi wako ndio unamchosha, ndio maana anatafuta kuma nyingine. Anataka ajaribu kama na yenyewe iko hivyo. Kwa sababu ile kazi ya kuingia ndani kuingia ndogo inafanya tako chini kuchoke pia. Ndio pale kuna tazama unakuwa kumekuwa kumezeeka hata kuliko usoni kwako. Hebu mama, achana hiyo kitu. Umesikia? Mimi nakwambia tu huo ndio ukweli wenyewe. Hao ndio wanaume jinsi walivyo. Ukipatia kila siku anachoka hiyo, hataki hata kuiona. Saa nyingine atasema anakuwa yuko poa tena, anakupa hata anafanya tu ya kuridhisha. Kama mama mpatie tena tena unamnyima kidogo, alafu siku ukimpatia unahakikisha kwamba hatoisahau tena mpaka anaisubiria siku inayokuja kwa hamu. Umenielewa? Hizo biashara za kufanya mapenzi kila siku kitandani, hebu achana nazo. Hicho kitanda mimi kwangu mimi kitanda ni sehemu ya kupumzika baada ya kazi, nimechoka mimi nalala kitandani. Mara chache sana mimi natumia kitanda kwa macho. Ndio maana tunasema kwamba kitandani chumbani mama haikosi hiyo nini, sofa ndogo. Mama, au meza ndogo au kiti kidogo. Cha nini hicho mama? Itakuja topic mpya kuhusu hiyo tema. Hivyo vitu vya muhimu sana. Mama, tuna bafu.
Wengine wataambia ha, sisi hatuna bafu ya mvua, sisi nini nini. Watahitaji bafu ya mvua. Mama, unahitaji bafu ya mvua wewe, hata kama ukiwa unatumia ndoo ya maji, hiyo kitu inakwenda tu. So usianze kuniambia kwamba mimi sina bafu ya nini ya mvua au usinidanganye, kwa sababu hiyo kitu inaenda kokote kule, kwa sofa, ha? Mezani. Alafu kuna wale wenzangu na mimi watasema hey, sisi hiyo ni kalaa, sisi tumeolewa, tuna watoto, tutafanya tena. Usinianzie na watoto wawili mama, lakini hiyo kitu niko kwenye plan. Kwa hiyo usinianzie kusema mimi na watoto wawili, nikifanya hivyo watoto wangu wanaona nini. Kama wewe ni mwanamke hariri, mwanamke mkakamavu, utakuwa na plan ya kuweka mapenzi yako yawe moto. Na kama usipofanya hivyo mama, mumeo ataenda kulala na mke mwingine. Mumeo ataenda kulala na rafiki yako. Ndio hivyo nakwambia. Sasa kabla hayo yote hayo hayajatokea, hebu anza kujifanya mwenyewe nini? Super. Osha huo uchi wako mama. Nyoa. Kama wewe unapenda misitu, basi hebu ikatekate kidogo. Weka style. Kuna style nyingi za misitu kwa mimi nitatengeneza blog yangu iko katika repair na itengeneza bado, lakini nitaiweka vitu hivyo kama hivyo. Ni style gani unyoe at least hiyo misitu isionekana kama ile nini, kiota cha ndege. Umenisikia mama? Jioshe. Jaribu baada ya kwenda kununua lipstick, nunua chupi nzuri. Sex. Hebu fanya surprise, hebu muonyeshe mume wako kwamba mama, hata mimi ninajua. Na kusema hivyo, nasema hivyo kwamba sisi wanawake hebu tuamke. Ya biashara ya kukaa mimi mwenyewe mimi mbaya, mimi mnene na mikono minene na matako makubwa mno na tumbo kubwa. Mama kakwambia nani wewe ule kila siku ndizi, ule kila siku pilau saa 10 usiku? Fanya chochote kile, kafanya mazoezi. Hata kama ukiwa mnene mama, kuna nguo za ndani ambazo ziko nini, ziko babu kubwa. Nguo za ndani ambazo hata ukizivaa unatoka upo babu kubwa. Kwa hiyo sasa wewe usiniambie kwamba jamani mimi nitafanyaje? Hichi kimetokea hiki. Wanawake, hebu tuachane sisi, tuache hizi stories za hapa na hapa na hapa. Hebu tujikakamaze wenyewe, tufanye nini? Tufanye maisha yetu ya nini yanyooke katika maisha ya mapenzi. Sasa mimi ndo nimeshakwambia usimpe mumeo kila siku, kwa sababu hiyo sio shimo ya panya. Mpatie mara moja moja, lakini ukimpatia mpatie 100%. Huo ndio utamu wake wa mapenzi. Tena ukifanya hivyo mama, utaona hadi mwenyewe unashangaa jinsi hiyo kitu inavonoga. Kama mimi unaona mimi nakudanganya, basi endelea. Wewe mpe kila siku, mpe kila siku. Atakuwa bored. Hata mimi ningekuwa mwanaume ningekuwa bored kila siku naingia sehemu ile kila siku ya Mungu, kila siku ningekuwa bored. Lakini wewe ukimnyima, hebu mtizi mume wako, mchezee, mwambie mama, leo baba upati. Mkisi, mpe busu, mwambie sweetheart, nimekupikia chakula sasa twala. Saa nyingine unajua watu wengine wanajua kwamba nini mapenzi ni kutiana, kulalana tu, kulalana tu. Hayo sio mapenzi, hiyo ni tamaa tu ya mwili. Na ya mapenzi ya kweli ni nini? Ndio unalala kio mnafanya mapenzi, lakini sasa kuna hizo sehemu zingine mtu unaona kabisa kwamba haya sio mapenzi. Mapenzi ni nini? Ni paketi nzima. Mapenzi ni mwanamke ujue kupika, mapenzi mwanamke ujue kuvaa, mwanamke mapenzi ni kwamba ujue pia kitandani. Hivyo mama, ukifanya hivyo mume wako akimbia na wapi? Atakimbia tena kwa jirani, atalala na mwanamke, baada ya siku mbili atakuja kwako mpengo na anarudi mwenyewe. So mama, hebu kazana. Fanya hivyo vitu ninavyokuambia, utanini utajipenda. Hizo biashara za kunini. Tena wanaume huko nje mtakuwa mnasema ah, huyo ni mke wangu nimemlipia mali, nitafanya anachotaka. Maana tena uone haya. Hichi ni kiumbe, unaona hii ni kiumbe hiki. Sio kwa sababu wewe umenilipia mali kwa mama yangu, kwa familia yangu, ndio wewe unataka kila siku nikupe mama yangu. Kwa mchezo upi? Ah, achana na hiyo. Nakupatia kwa sababu sisi tumeoana, kwa sababu nini? Siweki nini timetable, siweki ratiba kwamba saa 10 leo nampa mume wangu, saa 12 nampa mume wangu, labda saa 6 usiku tutafanyana tena. Mapenzi hayana time. Mapenzi hayana nini muda. Mapenzi yanatokea sehemu yote, hata ile sehemu, hata saa nyingine uko jikoni, ni mapenzi yanatokea, mnafanya mapenzi. Umesikia mama? Umenipata? Hizo biashara za kusubiri leo jioni tunafanya mapenzi, achana nazo.
Kuna yale mapenzi wanasema kwamba kuna siku maalum tunazosema kila unatayarisha mapenzi maalum kwa mume wangu, naweka chumba, naweka nini, kila kitu kiwe moto moto. Hiyo pia ni nzuri sana, lakini ukifanya kila siku hiyo pia iko bored. Hiyo zote ni surprise ndogo ndogo tu. Ndio hiyo sasa nakwambia mama, uelewe tu. Na usione watu wanashikana shikana ukajua mapenzi yao yanakuwa moto moto. Ala. Tena hao wanajifanya wenyewe ndio wana I love you baby, ndio wana mapenzi ovyo. Ala kitandani kaa nini, kaa mende, yani to mende yule anatembea, ya. Analala kitandani kaa mende dakika 2 ameshamaliza. Hawana lolote hao. Lakini hao wenzetu na mimi ambao wako kimya, hao ndio wabaya, hao ndio wakali kwa kitandani. Kwa hiyo hapo usiangalie hao wasema na tena sisi wanawake hapo tuachane kusema oh, mimi mnene. Mama, nje kuna nguo za kila design kwamba utaweza kuvaa. Kama wana na mikono yako minene, basi jaribu kununua zile nguo ambazo zinafunika kidogo. Kama una na tumbo lako kubwa, basi nunua nguo ambazo ziko kidogo, ziko loka, ziko ambazo ziko empty like umeona ambazo ziko layer. Mimi hata sijui unahitaji layer empty kubwa oversize, mimi sijui. Nataka tu kuambia ni kwamba ni kitu ni ufanye hivyo. Jamani, sisiwanawake, alafu hapa tukianza kununa, tukianza kulia, tukianza kusema mume wangu kanikimbia, alafu nikasema nikiuliza hivi kwani nifanya nini mpaka mume wangu kakimbia? Na kama mume wako anakupenda bwana, kwa nini aondoke? Ha? Kwa nini aondoke? Inaweza ikatokea ndio, uwezi ukajua maisha bwana, uwezi ukaandika kwamba inakuwa hivi hivi. Lakini mama, kwa upande wako mpaka hata akiondoka utasema kwamba nilijitahidi, nimefanya kile ambacho kinatakiwa. Kama ameondoka, ameondoka mwenyewe, hajataka kunipenda. Stop. Hizo biashara za kukaa chini ya kitanda siku nzima, wiki mbili unalia, hiyo kitu haipo. Tena unakuwa strong, unafanya nini? Ndio hapo unafanya maisha yako ya kwa kuanzia moja. Sasa wapenda, nimeongea mno, nimesonya, ngoja niwaache nikimbie. Lakini wiki zinazokuja hizo sijui ni lini, nitaweka topic moja nzuri sana ambayo nitaongelea kuhusu wanawake wengi wanasema hawafiki kileleni. Kwa nini hawafiki kileleni? Mimi tu nitawapa zile tips ambazo kwamba labda zinaweza zikasaidia kunini ili ufike kileleni, kwa sababu sex bwana, utamu wake ni kufika kileleni. Muone hivi kama unachoona kukwambia. Basi mimi nawapendeni sana, asante sana kwa kuangalia, na tena mvute na rafiki yako mlete. Nawapendeni sana, asante sana, inshallah.